Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika darsa iliyopita tulielezana fadhila ambazo zinapatikana katika Suratul Fath. Leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaelezana faida ambazo zinapatikana katika Suratu Muhammad. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad anasema, man qaraa Suratu Muhammad kana haqqa ala Allahi an yusqiyahu min anharil janna. Mtume anasema man qaraa Suratu Muhammad, mtu atakayesoma hii Suratu Muhammad, basi kana haqqa ala Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa na haki kwa mtu huyo, ayasqiyahu, kumnywesha maji, min anharil janna, maji hayo yanatoka katika mto wa peponi. Ukisoma Suratu Muhammad mara moja tu, basi siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atakunyosha maji kutoka peponi. Lakini pia Mtume akasema waman katabaha, na mtu yote atakayeandika sura hii kwenye karatasi, wamahaha bimai Zamzam, kisha karatasi ile akaitia katika maji ya Zamzam, washaribaha, kisha maji yale ya Zamzam akanywa mtu huyo, basi kana inda nnasi mahbuban, utakuwa ni mtu mwenye kupendeza kwa watu. Ukichukua sura hii ukiandika kwa zafarani kwenye karatasi, kisha karatasi ile ukaitia katika maji ya Zamzam, kisha maji yale ukanywa, basi Mtume anasema kana inda nnasi mahbuban, utakuwa ni mtu mwenye kupendwa na watu utakapokuwa unafanya hivyo. Lakini pia walam yasma'u shay'an illa wi'a'u, na kitu chochote utakachokisikia basi kama ni kibaya utakuwa na kinga kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chukua maji ya Zamzam, kisha chukua karatasi, andika sura hii, kisha itie katika maji yale ya Zamzam, alafu kunywa maji yale. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa ni mtu mahbuban inda nnas, unayependezwa kwa watu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukisoma mara moja sura hii, basi siku ya Kiyama Allah anakunyesha maji kutoka katika mito ya peponi ya Jannatul Firdaus al-Ala kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie khairi inshallah. Tukutane katika darasa zinazokuja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.